Anatosha, anatosha, Waiguru wetu anatosha, anatosha ni mama eh, anatosha, anatosha ni mama wetu, anatosha. Ndio maana tunasema Waiguru tosha, ndio maana tunasema Waiguru tosha, ndio maana tunasema Waiguru tosha.
Sisi ni wamama wa Kenya na mimi nataka kuongea. Mimi naitwa Margaret Ndegwa, niko na jambo nataka hii ujumbe nataka ifikie president wetu Honorable Ruto. Mheshimiwa Ruto, kuna mambo tumeona pale bunge, wabunge wote walisimama wakasema hawataki Gachagua, na tukiangalia sana sana Gachagua ni wa Mount Kenya. Kweli ama uongo? Kweli. Pahali wamemuweka kwa kona na mahali wamemuweka kando, wamemfinyilia kwa mtaro, hawezi simama tena. Kweli ama uongo? Kweli. Hiyo kiti ilikuwa yetu ya mlima, na sisi watu wa mlima hatujafurahia kwa sababu ni kama kuna shida ya mlima. Mimi sitaki kuongea ukabila, nataka kuongea ukweli. Sasa tunaomba Mheshimiwa Ruto, hii kiti kama Gachagua, unajua hata bibi na bwana huachana. Na tunaona hii harusi yenu ni kama imeisha. Hata girlfriend na boyfriend wakiwachana wanawachanaga. Ni kweli ama ni uongo? Hii harusi ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Gachagua ni kama imefika mwisho. Naomba President Ruto, hii harusi yenu juu imeisha na ilikuwa ya mlima, tunataka kukuambia kama wamama, sisi tutiwe wamama, ati kazi yetu ni kuropoka tu. Kweli ama uongo? Kweli. Na kuhitajika wakati wa siasa. Tunataka kukuomba kwa leo, kama utatoa Deputy Gachagua, tunataka sisi wamama tuko na matako ya kukalia viti. Kweli ama uongo? Tunataka upatie mama moja kiti ambaye ni Ann Waiguru, gavana wa Kirinyaga. Na nikisema hivyo, najua gavana Waiguru ako na experience ya kila kitu. Alikuwa minister, ni kweli? Akawa council wa magovernors na akaongoza kwa akili zake zote. Kweli ama uongo? Na tujawahi sikia Waiguru na kasifa yoyote. Sisi tunaomba kwa sababu huyo mama ako na hekima, apewe hiyo kiti ya deputy president, kwa sababu harusi ya Ruto na Gachagua ni kama pete imevunjika na wameweka kwa mto. So tunaomba uweke Waiguru. Kitu ya pili, hata kiti ya gavana wa Nairobi, sisi kama wamama tunataka pia tukue na mama. Next time ni mama, kwa sababu sisi tukiangalia wamama tunatumiagwa sana na hakuna ile kiti muhimu sisi tunapeagwa. Kazi yetu ni kuropoka, kupikia wasee. Tumechoka. Mheshimiwa Ruto, tunakuongelesha tafadhali. Na ninataka kuuliza hivi, kutoka hapo mwanzo, hii kiti ya deputy president, wakati Uhuru alikuwa, Ruto akiwa deputy, ilikuwa na shida. Kweli ama uongo? Kweli. Wakati Ruto ako, Gachagua ako, iko na shida. Hii shida inakuwaga kwa hii kiti ya deputy president ni nini? Wabunge, badala ya kushindaga mkipiga watu, si mtokee mtuambie shida hii kiti ya deputy president inakuwaga na nini? Mapema ni mapema, ni kweli? Tujue shida iko wapi, tubadilishe maoni, ni kweli? Ama tubadilishe katiba kama itawezekana. Mheshimiwa Ruto, sisi kama wamama, kuna wamama wengi sana wako Nairobi, Kenya yote wamama wanajulikana. Wote waliwekwa kando, hakuna mama anatambulika, ni kweli? Wale wamama wengi tunaonaga hata tuwajui. Mheshimiwa Ruto, tafadhali tazama wamama na macho yote, tupatie viti pia sisi. Tulikufanyia kazi ngumu sana. Mheshimiwa Ruto, ulituambia utaangalia wamama. Mimi sijaona mahali umeangalia wamama. Tuangalilie kiti ya deputy president, kwa sababu Gachagua mumemfinya na tuko na macho tunaona anaenda. Haijalishi. Lakini mlima usituletee watu hatuelewi. Ati wanakuja kusema hawa ndio utaweka hapo. Hatuwataki. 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 Tunataka Ann Waiguru, governor wa Kirinyaga, akuwe deputy president. Kweli wa mama?
Kama Waluhya na mimi kama mama nasema hiyo kiti irudi Mount Kenya. Ama aje wa mama? Ama aje wa mama? Hiyo kiti irudi Mount Kenya. Na tunasema ya kwamba Waiguru tosha. Waiguru tosha. Tunakuomba Mr. President uchukue Waiguru akuwe kama deputy president wako. Ama aje wa mama? Waiguru si ametosha? Ann Waiguru ametosha, na sisi kama wamama tunataka huyo Waiguru. Hiyo kiti irudi Mount Kenya. Na Mr. President, tunakuomba kwa unyenyekevu, Ann Waiguru anatosha kwa hiyo kiti. Ako na experience, amekuwa chair lady wa Council of Governors. Yeye hana ukabila, anajua kuongoza. Ni hayo tu.
Tunataka Ann Waiguru atuongoze juu yeye ni mama kama sisi. At least yeye ni mwanamke atatu understand situations zetu. Gachagua alikuwa mpoa pia, but waliamua kumuondoa. But as for sisi wanawake kama sisi tuko hapa, tunataka Ann Waiguru atuongoze kama deputy president.